Uhali gani mpenzi msikilizaji na mtazamaji wa JHOPE Media. Karibu tena katika tafakuri ya maneno ya Mungu yaliyojengeka katika kitabu cha Waefeso sura ya 5 na ule mstari wa 16. Somo la leo linakuja na kichwa kinachosema muda umekwisha. Tuombe. Uhimidiwe Mungu uliyeketi mahali pa juu. Asante kwa utukufu wa jina lako. Asante kwa sababu ya muda mwingine tena umetupatia Sabato takatifu ambayo sasa imeingia. Tunahitaji muda huu tunaposoma maandiko yako, tupe Roho Mtakatifu tukaelewe na kisha tukaende kujifunza katika jina la Yesu Kristo. Amen. Kama nilivyokuambia tangu awali, somo la leo limejengeka katika kitabu cha Efeso sura ya 5 na ule mstari wa 16. Maandiko yanasema, mkiukomboa wakati, kwa maana zama hizi ni za uovu. Msikilizaji, Roho wa Bwana alitua juu yangu asubuhi ya Oktoba 23 ya mwaka 1879 yapata saa 4 kamili. Kisha nikaona matukio katika hukumu inayokuja. Siku kuu ya utekelezaji wa hukumu ya Mungu ilionekana kuwa imekuja. 10,000 mara 10,000 walionekana wakikusanyika mbele ya kiti cha enzi kikubwa, ambapo juu yake alikuwa ameketi aliye na muonekano wa utukufu. Vitabu kadhaa vilikuwa mbele yake, na juu ya vifuniko vya kila kimoja kulikuwa kumeandikwa kwa herufi za dhahabu ambazo zilionekana kama mwali wa moto uwakao, kitabu cha mbinguni. Moja ya vitabu hivi kilikuwa kina majina ya wale wanaodai kuuamini ukweli. Kilikuwa kimefunguliwa wakati watu hawa walipotajwa mmoja mmoja na matendo yao mema kutajwa. Nyuso zao ziling'aa kwa furaha takatifu. Kitabu kingine kilikuwa kimefunguliwa ambacho ndani yake kulikuwa kumenakiliwa dhambi za wale wanaoukiri ukweli, chini ya kichwa kikuu cha ubinafsi, kukifuatiwa na kila dhambi nyingine. Kadiri yeye aliye mtakatifu juu ya kiti cha enzi alivyofunua taratibu kurasa za kitabu hicho na macho yake kutulia kwa muda juu ya watu binafsi, mtupo wake wa jicho ulionekana kuchoma ndani ya nafsi zao, na wakati huo huo kila neno na tendo la maisha yao lilipita akilini mwao kwa uwazi, kana kwamba yaliandikwa kabla ya maono yao kwa herufi za moto. Daraja moja la watu walioandikishwa kama wapinzani wa duniani. Kundi hili walikuwa wameitukuza sana nafsi, wakifanya kazi tu kwa matamanio ya ubinafsi. Kisha swali likaulizwa, kwa nini hamkufua mavazi ya tabia na kuyafanya kuwa meupe katika damu ya mwana kondoo? Hamkutaka kuwa washirika wa mateso yake, na hamwezi sasa kuwa washiriki pamoja naye wa utukufu wake. Kisha kitabu kikafungwa na kifuniko kikaanguka kutoka kwa ile nafsi yake aliyeketi kwenye kiti cha enzi, kikaacha wazi utukufu wa kutisha wa mwana wa Mungu. Kisha tukio hili likatoweka na nikajikuta bado nipo duniani. Nikashukuru mno kwamba siku ya Mungu ilikuwa bado haijafika, na wakati huo wa rehema wenye thamani bado tumepewa sisi kujiandaa kwa ajili ya umilele. Msikilizaji, tafakuri ya leo inazungumza kuhusiana na siku ya mwisho, pale Mungu atakapokuja na kufanya hukumu. Yeye ni hakimu pekee ambaye atakuwa hana upendeleo kati ya wewe na mimi. Nikusihi sasa somo hili likufundishe ubaki ukijifunza mambo mengi kuhusiana na ukuu wa Mungu. Hatimaye siku hukumu itakapotoka, uwe kwenye kitabu kile cha kwanza, utakuwa na neema ya kurithi uzima wa milele. Kwa niaba ya wote walioshiriki kukuletea kipindi hiki, jina langu mimi naitwa Prince E. Nikuache sasa kijiandaa kwenda katika Sabato takatifu ya Mungu. Uwe na Sabato njema. Bye bye.